Sasa hivi tunakoelekea hakutakuwa kuna shida ya degree, my friends. Hakutakuwa kuna shida ya vyeti vya degree, haitakuwa shida. It won't be a problem. Sasa hivi hapo tulipofika tu tayari tunaanza kufeel, si ndio? Miaka michache ijayo, yani haitakuwa shida. Yani ukisema mimi na degree, hakuna atakayeshtuka. Ila kupata watu waaminifu is a rare commodity. Sasa ukidestroy integrity yako kwenye eneo la fedha, watu wanatendi kutokuamini kwenye maeneo yote ya maisha yako. Ukiwa unadaiwa, ushakuona watu wanadaiwa, wanawakimbia wadeni wao, afu wanauza product kwenye mtandao, mtu anaandika pale chini, wewe unauza nini wakati nakudai? Lipa kwanza deni langu. Kuna mtu niliona, sijasimuliwa, niliona kwenye uchaguzi uliopita alienda kugombea, ametuma post, jamaa aka comment pale chini, yaani wewe una ujasiri wa kwenda kugombea ubunge wakati deni langu hutaki kunilipa? Okay. Kumbuka nimesema kuna tofauti ya mikopo na nini? Madeni. Kwa hapa nazungumzia madeni. So inaondoa credibility yako kwenye society. Cha tatu, madeni yanaweza kukupotezea watu muhimu kwenye maisha yako. Mimi nao watu ambao nawadai, ambao najua wananihitaji kwa sababu nawafahamu, lakini hata leo nikichukua simu kuwapigia hawezi kupokea. Hawezi kabisa kupokea. Yaani okay, hata kama mimi sijamwambia, lakini kuna aina fulani ya kuwa uncomfortable ambako unakupata. Ndio maana lazima tujifunze unatokaje sasa hapo. Kwa hiyo inakuondolea watu. Kuna watu wamepoteza destiny helpers. Nikisema destiny helpers tunaelewana, si ndio? Watu ambao ni muhimu sana kwa destiny yako. Ndio maana one of the things you need to learn, sio kila unayekutana naye mwenye uwezo wa kifedha anatakiwa akupe fedha. Kuna watu wamepoteza lifetime opportunity kwa sababu ya uharaka wao wa kutaka hela kutoka kwa watu, afu wakashindwa kuzirudisha, wakakosa fursa za maisha yao yote. Kwa hiyo unaweza ukapoteza watu muhimu sana when it comes to debts. Okay. Dhara la nne, inakupunguzia kujithamini na kujiamini. Unapoteza self confidence na self esteem. Yaani ghafla tu unaanza kujiona kama vile wewe ni mtu mwenye matatizo. Huna ujasiri. Na hiyo inakuwa ni inner transformation ambayo ni negative transformation, inatokea ndani. Unaanza kukosa ujasiri wa baadhi ya vitu, unaanza kukosa ujasiri wa kwenda sehemu fulani fulani, utakosa ujasiri wa kuongea baadhi ya vitu kwa sababu unajua kabisa kwamba kuna kitu nyuma ambacho kinanila. Okay? Tano, inaleta stress na kudhoofisha afya. Sasa nikwambia madeni yana uhusiano mkubwa sana na afya yako. Stress nyingi katika maisha kwa utafiti zinatokana na mambo makubwa mawili: mahusiano na fedha. Stress nyingi walizonazo watu huku duniani ni katika hayo category mbili. Hata ukijikagua stress nyingi waga zinatokeaga wapi? Nyingi zinatokea kwenye, ziko source nyingine, lakini hizi ndio main sources: relationship na fedha. Ukija kwenye relationship, causes za changamoto nyingi kwenye relationship ni nini? Utagundua ni fedha. Kwa hiyo the question ni kwamba fedha ndio inaongoza kwenye kuleta stress kwenye maisha ya watu. Na unajua stress maana yake ni nini? Ni feeling kwamba uwezo wangu wa kutatua matatizo ni mdogo kuliko ukubwa wa matatizo. Ndio maana stress. Dalili za kuziangalia. Inawezekana sasa hivi uko kwenye madeni, you're comfortable. Lakini kuna dalili zifuatazo ukiziona ujue wewe hauko mbali na mtu ambaye anakaribia kuingia kwenye madeni. Inawezekana leo hauko kwenye madeni, lakini ukianza kuiona dalili yote nitakayoitaja hapa, maana yake wewe hauko mbali sana, uko karibia na kuingia kusajiliwa kwenye klabu ya madeni. Sasa unaweza ukaingia tukajikuta umekuwa captain. Dalili ya kwanza, wewe kila wakati unakopa kwa ajili ya mahitaji muhimu. Kila wakati unakopa kwa ajili ya mahitaji muhimu. Mahitaji muhimu ni kama nini? Chakula. Kingine? Mavazi. Kingine?
Malazi. Wewe kile ikifika wakati wa kulipa kodi lazima ukope. Kila ikifika miezi 6 au miezi 3 au mwaka, kila ikifika lakini kodi, you remember for the last miezi mara tatu nalipa kodi, mara mbili nalipa kodi. Kila ikifika kulipa kodi lazima ukope. It's not a good sign. Usidharau hiyo sign. Kila ikifika kulipa ada za watoto wako, every time, kila inapofika wakati wa kulipa ada lazima ukatafute hela kukopa. Something is wrong somewhere. Usipokuwa makini, anytime uko kwenye mstari mwembamba sana, utaangukia upande ambao utakutesa baadaye. So ukiona dalili kwamba unakopa kwa ajili ya mahitaji muhimu, it shows kwamba hauko mbali sana na kuingia kwenye hili tatizo. Inawezekana leo halipo, lakini linakunyemelea. Anytime utajikuta umeingia pale. Dalili ya pili, kipato chako huwa hakitoshi kwa mwezi husika. Nazungumza mwezi, assumption kwamba watu wengi kipato chao wanakipata kwa mwezi. Lakini kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika. Kama unafanya kazi, ikifika tarehe 15, 20, hela imefanya nini? Imekata. Nauli huwezi kuwa nayo tena, inabidi uanze kuazima. Hakiwezi kutosha bajeti yako ya mwezi ile. Mko namsikia yule anaongea hapa, anasema alipanga bajeti yake ya mwezi anayejua na nini, akawa amepanga mwaka mzima na vitu kama hivyo. Sasa wewe mwezi hauwezi kuisha mpaka mwisho, mpaka tarehe 30, everything is smooth. Never. Lazima chakula ukakope dukani, lazima upige mzinga kitu fulani. Ukiona hiyo, hata kama unaendesha gari, lakini lazima ukope kabla mwezi hujafika mwisho. Si unajua unaweza ukawa maskini lakini unaendesha gari. Do you know that? Kwenye financial literacy is very possible. Tunatofautiana tu. Kuna maskini wanaokaa barabarani juani na kuna maskini wanaokaa kwenye AC kwenye gari. Lakini wote kwenye category ya finance ni maskini tu. Anakaa kwenye kiozi ofisini kabisa, na wengine wanaitwa mabosi ofisini lakini ni maskini kwenye category ya finance. Okay. So kama kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika every time, maana yake ni dalili kwamba anytime unaingia kwenye huo mtego. Dalili ya tatu, unakopa ili kulipa madeni. Yaani kila ukichukua mkopo, sio mkopo wa biashara, sio mkopo wa investment, we mkopo wako every time unakopa kwa huyu, unafukia shimo hili hapa. Ukiona huyu mwenye shimo hili naye ameanza makelele makelele, unamtuliza, unachukua. Wakati mwingine unachukua unagawanyisha kabisa. Bwana lazima 500,000. Ukichukua 500,000, huyu jamaa ana makelele kweli. Bwana, hem chukua 100,000, nyingine itakuja kumalizia, afu na unampelekea, unagawanya, yaani unakopa ili kulipa madeni every time, unakopa kulipa madeni. Wewe uko mbali. Yaani wewe uko kwenye wale wachezaji wa akiba, anytime unaingia uwanjani. Tunaelewana vizuri? Alright. Namba 4. Dalili ya 4, kama umeanza kuwakimbia wanaokudai. Na hapa kuwakimbia sio physically, lazima iwe physical. Lakini unaona message ikiingia pap, unazima simu. Au WhatsApp wewe hujaweka ile read receipt. Mtu hawezi kujua kama umesoma au inaweza kama kwa sababu nyingine, lakini hapa nazungumzia kuna watu wanadaiwa ili isijulikane kama hiyo message ameiona au hajaiona. Lakini umeanza kuwakimbia, akipiga simu upokei, na inaanza kuingiza kwenye uongo. Unajua bwana, nilikuwa busy sana na meeting na nini na nini. Haukuwa na meeting yoyote. Kuna maeneo tu ukijua huyo jamaa atakuwepo ukanyage. Au kama yupo na umemuona kama kwenye hapo umefika, ukikaa pale tukisema tu amen, huyo ushatoka nduki. Kwa ukianza kuona unawakimbia unawadai, wanakudai, ni dalili kwamba wewe sasa tatizo limeanza kuwa kubwa kuliko wewe unavyoweza kufikiria. Sasa kwa nini nimesema dalili hizi? Ni kwamba unatakiwa uzijue ili ujitathmini vizuri, kujua tatizo lako linaweza kuwa linakaribia au pengine uko tayari kwenye hilo tatizo. Sasa ufanye nini? Kuna hatua kadhaa hapa. Hatua ya kwanza kabisa, lazima ujitathmini. Lazima ufanye tathmini binafsi ya madeni yako ulionayo. Know your status. Na hii sio tu kama unadaiwa sana. Hata hapo ulipo, hata kama una madeni mengi ya kukusumbua, lakini know your status. Kwenye financial statements, wanawekaga kitu kinaitwa balance sheet. Wanaonyesha assets Na unaonyesha liabilities za kampuni. Na wewe kama ni investor unataka kuinvest au unataka kununua share pale na vitu kama hivyo, hivyo ni vitu lazima uviangalie kwa sababu vinaonyesha. Sana wewe lazima ujue status yako ya madeni ikoje. Kwa mfano mpaka sasa hivi hapo ulipo wewe unaifahamu status yako ya madeni. Alafu ngoja nikwambie, kuna watu ambao hawana madeni makubwa kwa mtu mmoja, ila madeni yao madogo madogo mengi ukiyajumlisha ni deni kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri. Yaani kuna mtu anakudai 20,000, kuna mwingine ulimkopaga 10,000, kwa sababu ni marahisi kusahaulika. Lakini kumbuka kuna watu hawajakusamehe na hawajasahau, ila tu hawakukumbushi. Lakini kwenye vitabu vyao vya kumbukumbu wewe wanakudai. Sasa know your status. Kaa chini, anza kuorodhesha. Hivi nani ananidai? Ananidai kiasi gani? Na makubaliano yetu yalikuwaje? If you do that thing, utakuja kurealize kwamba inawezekana una madeni kuliko unavyoweza kufikiria wewe mwenyewe. So hatua ya kwanza ni kujua status yako, hali yako kwa sasa hivi ya madeni wewe ikoje. Hatua ya pili, weka vipaumbele vya namna unavyoweza kulipa. Tengeneza priority. Nani utamlipa wa kwanza, nani utamlipa mwisho. Sasa hapa kuna vitu vitatu unavitumia katika kujua deni lipi lianze na deni lipi lisianze. Ya kwanza, unaweza ukatumia kigezo cha riba, interest. Watu wa benki watakwambia kuna watu ambao wanadaiwa hela nyingi saizi kuliko principal ambayo wao walikopa. Kwa nini? Kwa sababu hawakupay attention kwenye hilo jambo. Hawakujua kwamba linaendelea kucompound, kucompound mpaka inakuja inakuwa ni hela aliyokopa, amekopa milioni 1, lakini deni analodaiwa benki milioni 5. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa anazingatia kanuni ile ya riba. Sasa unaweza ukaangalia interest. Na ndio maana unapokopa kitu kimoja hapo muhimu ni kujua impact ya hilo deni in terms of interest linakuwaje. Okay? Cha pili, unaweza ukaangalia emotional impact, madhara ya kihisia ya hilo deni. Kuna mtu anaweza akawa anakudai tu 10,000, lakini usumbufu wake ni mkubwa kuliko mtu anayekudai milioni 10. Sasa hiyo tunaita emotional impact of a debt. Kwa hiyo deni ambalo unaona lina emotional impact kubwa, maana yake unalipa pia kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu litaathiri maisha yako kwa ujumla wake. Kuna mtu akikudai anakupigia simu asubuhi, mchana, jioni, anakutangazia kwa watu, anafanya hivi, yani anaongea maneno, inakuwa very troublesome. Sasa hiyo tunaita emotional impact of a debt. Kwa hiyo deni linaweza lisiwe kubwa sana, lakini the emotional impact is too high. Okay? Namba tatu, unaangalia ukubwa wa madhara ya kulichelewesha au kuto kulilipa kwa wakati huo. Sababu ukweli ni kwamba kama una madeni mengi, sio kila deni utaweza kulilipa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaangalia ukubwa, nikichelewesha au nikisema nisilipe sasa hivi, madhara yake ni nini? Kwa hiyo unaangalia madhara. Inawezekana kuna madeni uliweka collateral. Nimezungumza pia kuna madeni ni watu wako wa muhimu hutaki kuwapoteza. Kwa hiyo unaangalia ukubwa wa madhara kabla hujaamua ulipe lipi na lipi ambalo hautalilipa. Sasa ukimaliza kufanya priority, utagundua pengine kuna madeni ambayo anayekudai huwezi kumlipa kwa wakati anaotaka yeye. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa kuongea na watu wanaokudai. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukazungumza nao. Kwa sababu kosa mojawapo kubwa sana ambalo watu wengi sana wanalifanya, huwa wakidaiwa wanamkimbia yule ambaye anawadai. Hii ni technical mistake kwenye deni. Ukimkimbia anayekudai, unajua tafsiri yake ni nini? You are not serious about paying it. Kwa hiyo unamuongezea hasira kwamba aha, sasa hata kama nilikuwa nafikiri muongezee muda, sitamuongezea muda tena. Ndio maana kanuni mojawapo tunasema you have to face your creditors. Yaani hata kama inaleta aibu, hata kama inaona kama mimi nitakuwa nimedhalilika, you have to face your creditors. Tunaelewana wanaume? Lazima uwakabili wadeni wako. Hautakiwi kuwakimbia hata siku moja. Ukiwakimbia kwa kufikiri kwamba Unajua watu wengi wanawakimbia pia wanasemaga ngoja niwakimbie alafu nikipata tu ndio nitakuja kumtafuta. Alafu unajikuta upati kama ulivyokuwa umezungumza. Usitoe ahadi ambayo unajua hauwezi kuitimiza. Kwa sababu tu mtu anakupigia na anakudai. Unasema huyu jamaa ili nimnyamazishe. Bwana usiwe na wasiwasi. Leo Jumaa ngapi? Ijumaa. Jumatatu asubuhi. Kacheki account. Na wakati unasema hivyo moyoni unajua kabisa hiyo hela una na utaipata na una mpango wa kuipata. Ila kwa sababu unajua ni namna ya kumnyamazisha, ukimwambia hivyo atatulia. Sasa ngoja nikwambie, hakuna kitu kinakera. Hata wewe kuna watu unawadai. Mtu akikwambia nitakulipa Jumatatu, kinachofuata ni nini? Na wewe unaanza kupanga mipango yako na kuweka commitment kulingana na ahadi uliyopewa. Kwa kama umeoa sasa unaanza kumwambia sasa, mke wangu sio na wasiwasi, ile ada Jumatatu na clear kila kitu. Umetoa ahadi hapo. Jumapili umeenda kanisani, kuna mchango sio na nini, unajua kuna ile inaingia kule. Nyosha mkono mchungaji, hamna shida. Pastor, mimi Jumatano nita deposit 500,000. Sasa huyu aliyekuahidi hana mpango wa kulipa wala kuwa anamaanisha, ila alikuwa anakunyamazisha. Sasa utakapokwenda kugundua hajakuwekea hiyo pesa, unaanza kufikiria heshima yako kwa mke wako, unaanza kufikiria heshima yako kanisani. Hasira utakazokuwa nazo hapo kwenda kumdai sio za kwako peke yako, zimeunganisha matukio yote. Ndio maana usimpe ahadi mdeni wako wakati unajua hutaweza kutimiza. Huwa naambia hivi watu, mtu hata kama anakudai anakupigia makelele, nataka hela yangu, nataka hela yangu, na wewe unajua una uwezo wa kumpa Ijumaa, labda unaweza kumpa mwezi ujao, unamsikiliza kisha unamwambia I said nimekuelewa, na sio kwamba sitaki kulipa, lakini mimi uwezo wangu ni mwezi wa 9. Hapana, lazima unilipe kesho. Msikilize, akimaliza unarudia tena ulichofanya nini, ulichoongea. Ni bora aondoke pale akiwa na msimamo, anajua kabisa pamoja na kumkaripia pote, mwingine atakutukana, mwingine atakuambia maneno, we mjinga sio nini we, atakusemea maneno, lakini mwisho wa siku ana kwa sauti ya upole kabisa kwamba sawa, mimi sijakataa kulipa, lakini mimi nitalipa mwezi wa 11. Hapana bwana, mimi watoto si nani, atakueleza vitu vingi. Sasa wengi wana taken into that pressure. Sasa ukimkubalia ukamwambia basi sawa, nitajitahidi, nitajitahidi kule, yeye anaenda kupiga simu shule kwa mkuu wa shule. Sasa headmistress, useme baki shilingi ngapi ile ada? Usio na wasiwasi, usio na wasiwasi. Siku tatu tu nakuja na clear kila kitu. Na ile iliyobakia ilikuwa shilingi ngapi? Nakuja namaliza. Sasa umeenda kumdhalilisha. Alafu wewe uweke hela. Ndo akija anakuja with fire and thunder. Kwa sababu anakuwa amechukia kwa sababu umemdhalilisha kwenye vitu vingi. Alright? So usitoe ahadi ambayo huwezi kuitimiza. Watu wengi sio wa kweli na wanaogopa kusema kweli. Unajua Biblia inasema utajua kweli na kweli itakufanya nini? Itakuweka huru. Speak the truth. Ukiongea hata kama atachukia, lakini speak the truth. Ukizungumza ile kwanza wewe mwenyewe you feel comfortable. Pili, yeye utamfanya ajipange kulingana na ahadi ya ukweli ambayo umeitoa, ambayo ina possibility ya kukamilika. Sasa cha muhimu hapa kabla tujaenda hatua inayofuata ni kwamba siku zote remember this formula kwa mtu anayekudai. Kama mmekubaliana utamlipa wakati fulani na imefika wa wakati pengine haijawezekana kumlipa au unaona dalili za kuto kumlipa, usisubiri akutafute. Mtafute mdeni wako kabla hajakutafuta. Hiyo ndio njia ya kumfunga mdomo na njia ya kumpunguzia makali. Unamuonyesha kwamba unajali. Ila unanisubiri mimi ninayekudai nikupigie simu, bwana ulisema Jumamosi tarehe fulani fulani utanipa hela. Yaani na mimi ndio nilikuwa nataka nikutafute, unajua kuna mambo ya kwenda vizuri na kuona wewe ni tapeli. Why didn't you call me before? Kwa hiyo always it's a principle. Mkikubaliana na mtu anayekudai, muda unapokaribia, wewe ndio wa kupiga simu, wewe ndio wa kutoa updates, wewe ndio wa kuelezea. In that way unamuonyesha kwamba wewe uko serious na kulipa lile deni. Tuko pamoja jamani? Kama usinzie mjipigie makofi. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi sana huwa wanakopa pesa zaidi ya wanayohitaji.
Yaani kama mtu uhitaji wake ni 500,000, akienda kukopa huwa anaongezea kidogo cha juu. Bwana una 800,000 hapo? Nataka nichukue kama mkopo wake. Lakini uhitaji wake ni 500,000. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Ile 500,000 ataipeleka kwenye uhitaji ule uliokuwa unatakiwa, alafu 300,000 anaipoteza. Kwa ushauri ni kwamba usikope kama utalazimika kukopa zaidi ya kiwango ambacho wewe uko unakihitaji. Namba 3, umeshaweka budget ya matumizi ya mkopo wako. Kabla mkopo haujafika mkononi, lazima kuwe na nini? Na budget. Ukienda kwenye watu wa benki na taasisi za kifedha, mtu akienda kukopa wanamwambia alete business plan. Kwa nini wanamwambia alete business plan? Wanataka kujua kila shilingi utakayopewa utaipeleka wapi. Sasa watu wengi wanachofanya ni nini? Wanamtafuta mtu anawatengenezea business plan. Alafu hela wakipata, hata business plan hawajuagi iko wapi. Kwa hiyo wao wanafikiri mentality ya watu wengi wanafikiri kwamba business plan ni kwa ajili ya bank au business plan ni kwa ajili ya taasisi inayowakopesha. No, business plan is for you. Ni kwa ajili yako wewe. Kwa kabla hujakopa, je, una business plan? Uruhusiwi kukopa. Na hapa nikizungumza business plan, sizungumzii kitu complicated kwamba utafute sasa mtaalamu andike na nini na nini na assumptions. Wewe unataka kuchukua milioni 1 kutoka kwangu. Una written document inayoonyesha hiyo milioni 1 utaitumiaje mpaka inaisha. Ukikaa chini ukaanza kupiga mahesabu, utakuja kujigundua pengine ulikuwa hata uhitaji hiyo milioni 1. Sasa ile plan utakayoitengeneza ndio itakusaidia unapochukua pesa uanze kuipeleka wapi. Swali la nne, umeshajua utalipaje huo mkopo wako? Umeshajua utaulipaje? Huruhusiwi kuchukua mkopo ambao hujui utaulipaje. It is dangerous. Unaweza kuchukua milioni 10, unaweza kuchukua milioni 5, umeshajua utaulipaje. Mkopo haulipwi baada ya kuchukuliwa. Mkopo unalipwa kwenye pepa kabla hujauchukua bado. Kwa hiyo utaulipa kwa kufanya nini? Kuna watu wanachukua mkopo interest sio 28%, lakini anaenda kufanya kitu chenye faida au return yake 6%. Utashindwa tu kulipa huo mkopo. Ukijumlisha na inflation na nini, yani hamna kitu. Kwa hiyo wewe umeshajua huu mkopo nikichukua nitaulipaje. Lazima uwe na uhakika to details. This is how I'm going to pay the loan. Namba 5, umeshajua vigezo na masharti, terms and conditions za mkopo. Walimu wameathirika sana na mikopo. Ukifuatilia walimu wengi sana wameathirika sana na mikopo. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanachukulia simple tu. Mtu anakuja anaelezea mambo, kwa hiyo unaweza ukatoa shilingi, tunatoa tu 24 hours tunakupa mkopo wako. Tunaona vibao wanaandika tu mkopo ndani ya masaa 2. Vipo vingi. Issue sio unapewa mkopo haraka kiasi gani. Issue masharti yaliyoambatanishwa na huo mkopo. Terms and na wengi hawasomi. Kwa sababu ukipewa unalipewa ni document la zuri tu kubwa. Unaambiwa bwana, hii ndio document. Vipi unataka kusoma kabla tujakupa mkopo? Hamna, nionyeshe tu pa kusaini, nionyeshe pa kusaini. Anakuja kusaini, anakuja kugundua kuna watu wameshalipa mikopo riba mpaka 60% kwa mwaka. Wapo. 20% kila mwezi. Unajua 20% kila mwezi kwa mwaka ni asilimia ngapi? Ngapi? 240. Wapo watu wamekopa mkopo wa namna hiyo. Lakini ukimuuliza anaanza kulalamika. Wanaenda kabisa wanasema, bwana mimi sikuwa sijui kama wakipewa lile draft sasa leo wanaonyeshwa sasa. Kama mshahara hapa ndo utakatwa hivi. Sasa huu mkopo ndo miaka yote 6 nitakuwa nakata hivi, kwa hiyo nitakuwa na take home yangu ndio itakuwa hii. Aamini. Kwa nini hakusoma vigezo na masharti? Usichukue mkopo kabla hujasoma vizuri. Una haraka. Ni kama ile kwenye internet, kuna zile accept wanaelezea condition. So sio aga zile. Labda una install application na nini na nini. Yanakuja kama maisha na ni mengi. Watu wengi wanakimbiaga tu maisha. Kumbe kule ndani wameandika sasa tunachukua na email yako na nini na nini tutaenda kuitumia kwa matumizi yetu mengine. Wewe uelewe, siku inakuja ma email unasema, ma email yametoka kutoka wapi hapa? Kumbe kuna sehemu kule ulisha accept vitu vingi sana ambavyo ulikuwa umefahamu. Yeah. Namba 6, je, ni lazima nikope kwenye taasisi? Ili nizungumza kidogo. Ni kweli kuna umuhimu wa kukopa, lakini je, lazima ukope kwenye taasisi?
Kama ni taasisi, taasisi gani? Ni kwenye vikoba yako, ni kwenye SACCOS yako, ni whatever, ni kwenye just microfinance au kwenye bank, na kama ni bank ya level gani na vitu vinavyofanana na hivyo. Na swali la saba la mwisho, je, una mtu wa kukusaidia kuwa na nidhamu ya fedha? Sasa hii ni muhimu sana kwa watu. Wengi wameingia kwenye madeni kwa sababu hawana watu tunaoita financial accountability partner. Akishapata, si unajua kuna watu ambao ni marafiki zako, lakini akipataga hela anapotea kama siku mbili, ukimwona amerudi hela zimeshaisha. Yaani ndio system yake ya maisha. Hata ukiwa unamtafuta tafuta, niko nakuja, unajua jamaa ana hela huyu. Sasa kuna watu ambao hawana watu wa kuwasaidia. Tunaita, ndio maana wafanyabiashara wakubwa wana watu wanawaita financial advisors. Yaani ukienda kwa Mohamed Dewji pale utamkuta na utajiri wake wote ana financial advisor. Ukienda kwa Dangote pamoja na utajiri wake wote ana financial advisor. Ukienda kwa Bill Gates utamkuta na financial advisor, ambaye financial advisor sio bilionea kama yeye, lakini ana kitu cha kuweza kumsaidia. Kama ambavyo kuna makocha ambao hawajawahi kucheza mpira, lakini wanamfundisha Messi na ujanja wake wote, lazima awe na kocha. Ronaldo lazima awe na kocha. Kuna wakati Mike Tyson alimwajiri Donald Trump kuwa financial advisor wake kipindi hicho cha nyuma, wakati Mike Tyson yuko kwenye peak. Kuna watu wameshasoma hii story? Yes. So una mtu wa kuweza kukusaidia. Wewe unaweza ukafikiri ni jambo rahisi tu. Sasa kama hao wote niliokutajia wana watu wa namna hiyo kukusaidia, what about you? Nataka nimalizie na maeneo 6 ambayo ni kama vifungo vinavyosababisha watu waingie kwenye madeni every time. Hata wakitoka wanaingia, wakitoka wanaingia. Eneo la kwanza ni kuzoea madeni. Kuna watu mpaka wanajisifia. Kuna watu ambao mimi nimeshakutana nao wameingia kwenye matatizo ya madeni kwa sababu ya ningeita food addiction. Yaani yeye hawezi kujicontrol when it comes to food. Akipata hela kama ni mwisho wa mwezi, utafikiri mkaguzi wa migahawa. Ataenda KFC, sio ataenda Mary Brown, sio ataenda wapi. Yaani atakisha mpaka hela inapoisha ndio unakuta ametulia. Au kama ni ndani, mtu akiwa na hela utajua tu. Protini ziko 5. Kuna kuku, kuna samaki, kuna bata, kuna kanga. Ili mradi tu mpaka pesa ikisha ndio inarudi. Sasa kula ni addiction. Kuna watu wana addiction ya kula. Eneo la 5 ni kushindwa kusema hapana. Kuna watu they can't say no. Hawasemi no kwenye kitu gani? Commitment, especially social commitments. Michango ya harusi. Si huwezi kumchangia kila mtu. Do you know that? Si unajua huwezi kumchangia kila mtu eh? Kwa mfano sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp, kila grupu lina michango. Kuna grupu moja waliniadi siku moja sasa maneno akamwambia tunataka uje uzungumze kitu fulani na nini, wewe unashare. Na sasa nimeingia kule siku ya pili nikakuta kuna mkeka ile imepigwa pap 10,000 10,000. Mimi sikuchanga. Jamaa akanifuata inbox admin. Bana, unatakiwa utoe 10,000 na nini na nini. Nikamuuliza ya nini? Akaniambia tuna utaratibu wetu sina nini. Nikamwambia basi kwa mwezi mimi haipo kwenye budget. Akasema 10,000. Nikamwambia mimi sikupanga kutoa. Akasema usipotoa mara 3 mfululizo tunakutoa. Nikamwambia jiandaeni tu kunitoa, mimi sina mpango wa kuchangia. Na kweli ilipofika mara 3 sijatoa, wakanitoa na nikashukuru tu kwa sababu hakuna chochote nilichopoteza. Zaidi wamenipunguzia tu bajeti yangu. Sasa you can't contribute to everyone. Huwezi ukamchangia kila mtu, kila mtu. Sasa kama mimi public speaker, kila mtu ananijua kwa namna yake. Kwa hiyo ukienda kwenye inbox kila mtu anakuomba mchango wa harusi. Bwana, unakumbuka brother tulikutana AFM pale? Ndio mimi anakutumia na picha mlipiga wote. Naomba bwana unisupport bro, mimi ndo nataka kuoa. Mwingine sasa utaweza kuchangia watu wangapi? You can't do that. Utafanya tu vile ambavyo lazima utakuwa ni maskini. Na kwenye formula tunasema huwezi ukawa msaada kwa wengine kwa wewe kugeuka kuwa maskini, kwa sababu na wewe utatusumbua kutafuta msaada. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo you can't help everyone. Michango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu ambaye una discipline kwenye vitu ambavyo unavifanya. Eneo la 6 ni kuishi juu ya kipato chako. Hili niligusia kidogo. Na hili ni tatizo kubwa sana. Kuna watu wengi sana ambao Wameingia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu wanaishi juu ya kipato chao. Sikiliza, kuna mtu mmoja alisemaga statement moja naipenda sana. Alisema hivi, the goal is not to look rich. The goal is to become rich. There's a difference. Lengo sio kuonekana wewe ni tajiri au maisha umeshayapatia. Lengo ni uhalisia ule kwamba wewe ni kweli hiyo ndio level yako. So don't try to put yourself in a level ambayo bado hujafikia. Kwa nini? Utafikia tu. Shida iko wapi? Utafika, na hiyo siku ukifika, then maisha yataendelea. Kwa hiyo usijaribu, kwa sababu you have got nobody to prove except yourself. Hauna mtu yote wa kumprove huku duniani. Ni wewe mwenyewe kujiprove mwenyewe kwamba unaweza. Sasa kuna watu ambao unakuta ukiangalia kwa mfano vijana wengi naangaliaga, unakuta mtu amepanga nyumba, ukiangalia kipato chake, rent ya nyumba almost asilimia 40 mpaka 45. It's wrong mentality in finance. Very wrong. Huwezi kukua. Huwezi kugrow. Kwenye finance wanasema the maximum you can give as a rent, it should not exceed 30% of your monthly income. Asilimia 30. Yaani your maximum umejistretch. Lakini kuna watu wanaishi asilimia 50 ya kipato chao ni rent. Sasa utasave lini? Utainvest saa ngapi kwenye business? Kwa hiyo utakuwa unahangaika kipato kidogo, lakini uhalisia tatizo liko kwenye kipato. Tatizo liko kwenye wewe unavyo manage pesa yako. Mimi naomba niishie hapo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.